Ndugu zangu, wakati ule nilifanya ziara hapa, nadhani mwaka 2023, tuliahidi kuanzisha soko la madini. Soko limeanzishwa Shelui, wilaya ya Iramba, ambapo zaidi ya gramu milioni 1.5 zimeuzwa kwa thamani ya bilioni 192. Bilioni 192 zimeingia mikononi kwa wachimbaji, ndugu zangu, ndani ya wilaya hii ya Iramba, lakini soko lile linaendelea kutoa huduma. Niwaombe sana wachimbaji, tumeweka soko lile ili dhahabu inayochimbwa, vito vinavyopatikana vikauzwe ndani ya soko lile, badala ya kuichepusha na kuipeleka nje bila kuuza ndani ya nchi hapa. Vile vile tuliahidi kutoa kipaumbele kwa wachimbaji wadogo. Nadhani mmeshuhudia tayari kulikuwa kuna maeneo yamehodhiwa na watu ambao hawayatumii, tukafuta leseni zao, tukagawa upya. Tumetoa leseni 32 kwa vikundi 9 ndani ya wilaya ya Iramba na wachimbaji wadogo wa madini, na leseni 8 za uchenjuaji madini ya dhahabu katika eneo la Sekenke. Kwa hiyo hiyo yote ni kuhakikisha vijana wetu ndani ya wilaya ya Iramba wanapata ajira ya kutosha, iwe kwenye kilimo, iwe kwenye miradi, iwe kwenye madini, kokote kule vijana wapate ajira ya kutosha. Vile vile tunaendelea na utafiti wa mafuta na gesi katika kitalu cha Eyasi Wembere, mradi ambao utaleta manufaa makubwa na kuvutia uwekezaji au uwekezaji zaidi hapa Iramba, Igunga na maeneo ya Meatu. Utafiti unaendelea, tukifanikiwa wana Iramba, basi utafiti utakwenda kuongeza ajira zaidi ndani ya wilaya ya Iramba. Mbali na hayo, kuna mradi wa bomba la gesi linalotoka Hoima kuelekea Tanga, na mradi ule unapita ndani ya Singida. Huo ni mradi mwingine unaoleta ajira kwa vijana wetu. Kwani waombe vijana, fursa za aina hii zichangamkieni, vinginevyo mkiziacha watakuja vijana wa mikoa jirani wachukue fursa hizo na nyinyi mbaki mnatazama. Lakini kule Iramba Mashariki tutakamilisha ujenzi mkubwa au mradi mkubwa wa umwagiliaji katika kijiji cha Ishinshi, kata ya Msingi, kwa shilingi bilioni 34.